Naomba nitoe maelekezo kuanzia leo, kuanzia Jumatatu, wakata mkaa wote hamna kutembea na panga Kisarawe. Tukikushika mtu mwenye mkaa unapanga kwenye pikipiki, tunakuchukulia ni mhalifu. Kwa sababu gani? Mnatishia askari wetu, na askari wetu akichukua reaction itakuwa mbaya, itakuwa mbaya sana. Kwa hiyo ili sasa muendelee kufanya shughuli zenu nzuri za mkaa, hakuna mtu mwenye mkaa kutembea na panga. Tukikushika na panga barabarani na pikipiki, wewe ni mhalifu. Kama kweli wewe unafanya biashara halali, kwa nini utembee na panga? Tusiishi hayo maisha. Kama una panga uwe na kibaru maalum, kwa nini unatembea na panga? Mtu mwingine anasema mbona askari ana bunduki, kwa nini mimi nisitembee na panga? Hamna, tuna utaratibu wetu. Askari amepewa mafunzo, wewe umepewa mafunzo ya kutembea na panga? Una mafunzo ya kutembea na panga. Kazi ya kukulinda wewe ni kazi ya polisi na askari wetu wa jeshi la akiba pamoja na TFS. Hao ndio wamepewa dhamana na mafunzo, kwa nini watembee na silaha kuhakikisha uko salama, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya. Sio unatembea na panga unatishatisha watu. Mimi kwenye ziara yangu nikukuta una panga na kukamata na simamisha gari na kunyang'anya na mkaa. Hakuna kutembea na panga, na mimi naomba muambie hilo la kwanza. Lakini la pili, wenye viti wa vijiji, simamieni ushuru, watu walipe ushuru. Wale ambao wamepewa kuvuna wanaleta ujanja ujanja, kama tunavyoona, tumeleta taarifa, tunawaondoa, tunaweka wengine. Tusikae na mtu ambaye hana uwezo wa kuvuna. Tusivune miti ambayo ni michanga. Lakini cha msingi tena niwaombe sana, tuko kwenye, sisi tunapata mvua mara mbili kwa mwaka, tunaenda msimu wa mvua. Wekeni utaratibu mzuri, tuendelee kupanda miti, kata mti, panda mti, tuendelee kulinda uoto wa asili wa Kisarawe. Sawa ndugu zangu, nasisitiza swala la vitambulisho. Wale wote waliopewa vibali vya kuvuna miti, kuvuna mkaa, kuvuna kuni, lazima kufika tarehe 27 mwezi wa pili, kila mtu aliyepewa kitambulisho, aliyepewa kibali cha kuvuna miti, mkaa na kuni Kisarawe, watu wako wawe na vitambulisho ambavyo vimetengenezwa na TFS, ili tuweze kudhibiti wale wanatoka wilaya za jirani, ambao wanatuibia mali asili zetu, wanasogeza mipaka tu, wanasogeza. Naomba niwahakikishie tutakuwa na operation ya kupitia mipaka kuanzia mwezi ujao wa pili, tutakuja kwenye maeneo. Wale ambao wanavuna mikaa yetu, wanavuna miti yetu, wanavuna mbao zetu bila utaratibu, pigeni simu tuwakamate. TFS wanafanya doria masaa 24. Nipigie simu, mpigie simu OCD, mpigie simu Tibaraka TFS, mpigie simu DAS, pigie simu polisi kata ambaye hakupi ushirikiano sema, lakini polisi wetu wanafanya kazi nzuri sana. Mwishi nao kama timu. Someni mapato na matumizi. Naomba niwahakikishie wale ambako kuna posti zinatumika nani kesto, fanyeni mahesabu kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa kwenye posti zile 300 300 zao wenye vitu wapewe.